Mungu mwenyewe kwamba sisi ndio tumemchagua, bali yeye mwenyewe ametuchagua. Narejea maneno katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 16, katika sehemu ya kwanza anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi. Na anaendelea kusema, mimi nimewaweka mwende mkazae matunda. Kuzaa matunda ni pamoja na kumjengea Bwana. Lakini mara nyingi sana inawezekana tunakuwa tunajiuliza, tunapokuwa tunazungumza, watu wengi wanazungumza tujenge, tujenge. Je, kujenga kuna siri gani? Kuko siri gani katika kumjengea Bwana madhabahu? Angalia hapa, nachukulia mfano mmoja wakati kipindi fulani cha Daudi ambapo alitakiwa kujenga nyumba ya Bwana. Mungu alikuwa na uhitaji wa kujengewa. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Samueli wa pili katika sura ile ya 7 mstari wa 5 pamoja na ule wa 6, Biblia inasema neno liliweza kumujia huyu mtu ambaye alionekana kama vile nabii ambaye aliitwa Nathan. Maneno ya Bwana yakamjia akasema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana anasema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba yangu tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika nyumba ya Misri hata hivi leo, lakini nimekaa katika hema na maskani. Ni maneno ambayo sitaki kwenda kwa undani sana, lakini maneno ambayo Mungu mwenyewe alikuwa anaonyesha uhitaji wa kutaka kujengewa nyumba ya kukaa. Lakini angalia, haya ni mawazo ambayo Mungu alikuwa nayo alipokuwa akiwaza juu ya mwanadamu. Lakini sasa tunaweza kujiuliza sisi, tunawaza nini juu ya Mungu? Biblia katika kitabu cha Naum sura ile ya kwanza na mstari wa 9, kuna ulizo pale huwa linauliza ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Sisi kama Wakristo, sisi kama waamini wa Yesu Kristo, tunawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu Mungu mwenyewe anatuwazia yaliyo mema. Tumesikia hata katika mafundisho, wale ambao waliweza kutuongoza katika ibada waliweza kufundisha. Mungu mwenyewe aliweza kuwaza juu ya ulimwengu hata akaupenda na akamtoa Kristo. Sasa sisi tunatakiwa kujiuliza, tunawaza nini juu ya Bwana? Lakini ngoja tuangalie, watu wengi wanayo mawazo ya namna hii. Anasema katika kuijenga nyumba ya Bwana, watu wengi wanakuwa na mawazo ya namna kama hii ambayo nitasoma hapa katika kitabu cha Hagai. Ukisoma sura ya kwanza na mstari wa 2, Biblia inasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, na huu sio wakati wa Bwana kumjengea nyumba. Angalia, watu wengi wanakuwa wanawaza kwamba nyakati nyingi tunapokuwa tunawaza kujenga, wapo wengine ambao wanawaza ya kwamba wakati huu sio sahihi, wakati huu tuna dhiki, wakati huu hatuna vyakula, lakini wakati huu, wakati mwingine hatuna fedha, tutawezaje kujenga? Haya ndiyo mawazo watu wengi ambayo tunakuwa nayo. Lakini ukiangalia tena katika mstari wa 3 pamoja na ule wa 4, anasema ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema, wakati huo watu ambao waliona kwamba ulikuwa haufai, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Maneno hayo yakawa yanauliza. Lakini katika mstari wa 5 maneno yakaendelea kusema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Lakini angalia, kuna hasara ambayo kama sisi hatutawaza katika kumjengea Bwana, hasara ambayo inaweza ikatokea. Ukiendelea katika kitabu hicho cha Hagai mstari wa 6, sura ya kwanza mstari wa 6, anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Lakini anaendelea kusema katika mstari wa 7 ya kwamba zitafakarini njia zenu. Angalia, haya ni maneno ya Mungu ambayo yalikuwa yanapitia katika kinywa cha nabii Hagai akizungumza ya kwamba watu wametakiwa sasa kuzitafakari njia zao. Uhitaji wa Mungu ni kujengewa nyumba. Tunaishi katika nyumba ambazo zina mapambo ya kila namna, lakini angalia, nyumba ya Bwana ipo katika hali ya kuharibika na tumekuwa ni wenye kutizama. Haya ni kama kanisa, lakini anamaliza kusema tuzitafakari njia zetu. Na baadaye sasa likaja agizo kwa kinywa cha nabii Hagai, akazungumza na kanisa, akazungumza na watu waliokuwepo katika Yerusalemu, akasema pandeni milimani. Katika mstari wa 8 hadi wa 11 anasema pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache, tena ni mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu iliyokaa hali ya kuharibika, wakati ambao ninyi mnakimbia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda.
Hii ni sehemu ya hasara kama hatutawaza katika kumjengea Bwana. Lakini akasema, nami nikatia wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu kiotacho juu ya nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Sehemu ya hasara. Lakini sasa mwamini inatakiwa ajiulize. Kwa mfano, ingelikuwa linatokea swali kwamba kama sadaka zetu ambazo tunazitoa wakati mwingine katika kuijenga nyumba ya Bwana, tubadilishe sasa, tuseme sadaka hizo za ujenzi kama ndio zingelikuwa sasa zinatujengea sisi, yani tunatoa ili ziweze kujenga nyumba kule mbinguni, ili sisi tukishafika kule, kwa sababu tunasema kwamba kuna makao ambayo tutaenda kuyafikia. Sasa tuchukulie sadaka zetu za ujenzi ambazo tunazitoa kama ndio zingelikuwa za kutujengea sehemu ya sisi kwenda kukaa, je, nyumba zetu zingelikuwa zimefikia wapi? Kuna mwingine swali hili linapoulizwa anasema ya kwamba inawezekana hata pesa ya kununua kiwanja bado haijafika. Kuna mwingine anasema inawezekana hata msingi haujakamilika mpaka hivi leo. Sasa jiulize, kama Yesu anarudi leo kwa ajili ya kwenda ama atupeleke katika yale makao na ilitakiwa tuyaandae tukiwa hapa duniani, je, tungelikuwa katika nafasi gani? Lakini muumini kama muumini, kitu anachotakiwa kujua kikubwa kingine ni kwamba ndani ya kanisa wapo walio waumini walio na utiari wa kujenga na wapo waumini ambao hawana utiari. Hilo ni kila mmoja anatakiwa kulitambua. Sote tulioko hapa wapo ambao tuna utiari wa kujenga, lakini pili yake wapo ambao hatuna utiari, tuko ndani yetu. Lakini hapa nimekuandalia kwa uchache tu, na wewe unaweza ukaongeza za kwako kama sifa za watu ambao wana utiari wa kujenga. Kwanza kabisa, watu ambao wana utiari wa kujenga hawa watasapoti kila namna ya mbinu itakayobuniwa katika kuijenga nyumba ya Bwana. Hiyo ni moja. Lakini pili, hawa hawapo tayari kuvunjwa moyo na chochote wala yeyote katika kuijenga nyumba ya Bwana. Angalia, hayo ni mambo ambayo ni makubwa mawili ambayo nimeweza kuandaa. Lakini ngoja tuangalie sasa, ziko sifa kadhaa nimeandaa kama tano, na wewe sasa unaweza ukaongeza nyingine kwa kuwaza, za wale watu ambao hawana utiari wa kujenga. Jambo la kwanza kabisa kwa watu hao ambao hawana utiari wa kujenga, hawa watakuwa ni watu wenye kupinga kila mbinu ambazo zitaletwa na kila mbinu ambayo itaibuliwa katika kuijenga nyumba ya Bwana. Lakini jambo la pili, sifa ya watu hawa ambao hawako tayari kujenga, hawa huwa hawanaga imani na kila kiongozi ambaye anasimamia shughuli ya ujenzi. Hii ni tabia yao mojawapo kati ya zile ambazo nimeziandaa. Lakini ya tatu, hawa huwa ni wenye kuhoji sana kila hatua ambayo inapigwa katika ujenzi, na si kwa uzuri, bali hawa mara nyingi sana huwa wanahoji kwa ubaya, hawataki kuwepo na mafanikio. Lakini jambo jingine la nne, hawa huwa ni wenye kuwavunja moyo walio na utayari wa kuijenga nyumba ya Bwana. Na jambo la tano na mwisho, ambayo kati ya yale ambayo nimeandaa, mara nyingi watu hawa huwa hawachangii chochote. Lakini kule mwanzoni nimeanza na swali ambalo niliuliza, je, kuna faida katika kulijenga kanisa? Kuna faida katika kuwaza kujenga kanisa? Kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwamba tunapojenga kanisa ni kwa ajili ya kuonyesha utukufu wa Mungu kwa sababu ya utajiri tulionao tumepewa na Mungu, naye anatuagiza tuijenge nyumba yake aifurahie na kutubariki. Ukiendelea katika kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 18 na wa 19, Biblia anasema tafakarini, nawaomba tangu siku hii ya leo na siku zijazo, tangu siku ya 20 ya mwezi 24 ya mwezi wa kenda, naam, tangu siku hiyo ulipowekwa msingi wa hekalu la Bwana, tafakarini haya. Je, mbegu ingali ghalani? Naam, huo mzabibu wala mtini wala mkomamanga wala mzeituni haikuzaa kitu. Tangu siku hii nitawabariki. Hapa anazungumzia baada sasa ya kumjengea Bwana ambacho kinaweza kikatokea. Anasema tangu siku hii, katika kumalizia anasema tangu siku ya leo nitawabariki. Lakini angalia, mara nyingi sana tunaweza tukawa tunawaza namna gani tujenge, namna gani tunaweza tukajenga, na wakati mwingine tukawa tunawaza katika kushindwa, lakini tunatakiwa kujua mara nyingi sana huwa ni aibu sana kama mtu mmoja anaweza kuijenga nyumba na kuimaliza, na sisi tulio wengi mara nyingine tukawa ni wenye kushindwa kushirikiana kwa pamoja na kuijenga nyumba ya Bwana. Tutafakari kidogo maneno ya Mtume Paulo anapoandikia watu wa Korinto, waraka ule wa kwanza kusoma sura ya 13 na mstari wa 11, anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Lakini tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Wakati huu tulionao kama kanisa ni wakati ambao sisi wenyewe tunatakiwa kubadilika. Ni wakati ambao hatupo tena kama watoto. Ukiangalia kanisa letu la Kimitume kwa mkoa wa Kagera lina zaidi ya miaka 37 tangu limekuwepo. Wakati ule lilipokuwa likianza, inawezekana tulianza kama watoto, lakini baadaye lilikuwa. Kwa kuwa sasa limekuwa, inatakiwa tuwe ni wenye kuwaza kama watu wazima katika masuala sasa ya ujenzi, kumjengea Bwana hekalu lake ambalo ni la kupendeza kwa namna ile ambavyo kila mmoja wetu amekuwa na matamanio. Lakini tunatakiwa pia kujua ya kwamba umefika wakati ambao sasa kila mmoja aangalie afya alionayo, mali alizonazo, kila alichonacho, na nipende niwakumbushe ya kwamba vyote hivyo tulivyo navyo ni mali ya Bwana. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Angalia, Mungu mwenyewe anazungumza kupitia kinywa cha Daudi. Kwa hiyo mara nyingi sana nimekuwa nikipenda sana maneno ambayo anapenda kuyatumia mwenyekiti wetu wa ujenzi, ambayo nimalizia nayo katika kisemina hiki kifupi, ya kwamba huwa anapenda kutumia maneno ya Yesu Kristo anapozungumza na Injili ya Mathayo katika sura ya 11 mstari wa 12, anazungumza kwamba tangu siku zile za Yohana Mbatizaji mpaka hivi leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka. Katika kumjengea Bwana kanisa kunahitaji kutafuta kuwa na nguvu. Tutafute kuwa na nguvu na tumjengee Bwana kanisa. Lakini nilipenda kitu kimoja cha mwisho kabisa. Kuna watu wengi ambao walikuja na mbinu. Kuna watu wengi ambao walikuwa wakishauri baadhi ya mbinu ambazo tunaweza tukazitumia katika kujenga. Na katika kujenga, kama mnavyojua, kunahitaji michango, na michango hiyo ni ya kifedha. Kuna mtu mmoja aliweza kutoa wazo. Wazo hili nilipenda na watu wengi tulipolizungumza, na pale tu alipolizungumza, hata kama tulikuwa hatujalipitisha, watu walio wengi walianza kulitumia. Tutaangalia mifumo ambayo tulikuwa nayo kwa miaka ambayo ilipita, ni mifumo ambayo haikufanikiwa. Kwa mfano hivi leo ukiangalia pale, niliweza kushauriwa na mwenyekiti kwamba tuandae orodha ya wale ambao tayari wamekwisha kuchangia na kile ambacho kimekwisha kuchangiwa. Wakati mwingine inawezekana tukawa tunazungumza, kwa sababu nilikuwa nikisikia watu wengi wanasema tumekuwa tukichangia michango yetu haionekani ambacho kinafanyika. Lakini ukiangalia orodha ile iliyoandaliwa na iliyobandikwa pale, tuna jumla ya shilingi kama 472,000 kama nitakuwa sijakosea, kwa sababu tumeandaa taarifa na ipo pale, ambacho sisi kama Kayanga tokea mwaka 2019 mpaka leo 21 tumekwisha kukichangia. Unaweza ukaona mbinu ambazo tuliziweka awali ni kama vile mbinu hizo hazikuweza kuzaa matunda. Lakini kuna mtu mmoja aliweza kupendekeza mbinu, na mbinu hii kama tukiweza kwenda nayo, mbinu hii tunaweza tukafika mbali. Niliangalia kuna group moja nipo, ni kikundi tu cha WhatsApp, tupo kule kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa kanisa kitaifa kule Dodoma ambako kimenunuliwa kiwanja, na baada ya kununuliwa kile kiwanja kuna taratibu ambazo zimeanza sasa kwa ajili ya kujenga. Mbinu ambayo iko kule ni mbinu ambayo ni ya kiurahisi kabisa katika kukusanya michango. Kila wiki ambao wapo pale tuko watu kama 200, lakini kila wiki kila mtu anatakiwa angalau achangie shilingi 1000 kwa kutumia mfumo wa kutuma pesa benki ama kutumia namba ya yule ambaye amechaguliwa, namba ya simu kwa ajili ya kumtumia kule aliko, shilingi ambayo haipungui shilingi 1000 na kuendelea. Na mtu mmoja aliwahi kushauri huu mfumo kwamba sisi tunaweza tukautumia, japo tumechelewa, lakini katika kujenga huwa hakuna kuchelewa. Hapo tulipo tunaweza tukaanzia hapo na kusonga mbele kwa kuchangia. Kila muumini tukawa tunajiona kwamba tuna deni kwa mwezi mzima kwamba uchangie shilingi 4000, lakini kila unapokuja katika ibada unakuja na shilingi 1000 kwa yule ambaye ana uwezo wa kupata kipato, angalau tuchangie shilingi 1000 na kuendelea. Lakini hii haimzuii yule ambaye ataona kutoa zaidi, kwa sababu siku za nyuma niliwahi kufurahi hapa, kuna watu walijitolea wakasema sisi tutajiunga, labda watu wawili watatu, tutaanza kumwaga vifaa, tutaanza kuleta labda mchango. Hiyo haikuzuii kufanya hivyo, lakini wale ambao walikuwa wako tayari kufanya hivyo, sasa nafikiri ni wakati ambao ni mzuri, tunaweza tukawasiliana ili tuweze kuanza na hatua zile ambazo mlikuwepo nazo. Nafikiri mpaka hapo sikutaka kuwa na urefu katika semina hii kwa sababu ya muda, na nafikiri itakuwa ni semina ambayo ni endelevu, kwa sababu kuna vipengele vingine ambavyo nimejaribu kuviruka ili nikomboe muda. Tutaweza kuendelea pia kwa wakati mwingine. Lakini kuna mtu mwingine aliweza kushauri ya kwamba jambo ambalo niliona na hili leo nilizungumze kwamba tunapokuwa tumechangia, hatutaki ile pesa yetu iendelee kukaa ama kutunzwa kwa wale ambao wanaitunza, ambao ni benki. Kwa sababu leo hii utaangalia pale tumeweza kubandika pia namba ya akaunti ya ujenzi wa kanisa kwa mkoa wa Kagera ambayo inakuwa inatumika katika maeneo yote. Akasema ya kwamba hatupendi kile ambacho tunakichangia kiendelee kubaki kule.
Kiwe ni cha kutoka na kwenda kujenga, kwa maana ya kwamba matunda yaweze kuonekana kile ambacho tunakichangia. Ushauri huu kamati iuchukue. Lakini mara nyingi sana mtu anaweza kusema ya kwamba tutaanzaje ama tutafanyaje. Nafikiri cha msingi sana ambacho ni kikubwa kuliko, kwanza tuwe ni wenye kujaribu. Tusiwe ni wenye kuvunjika moyo kama ambavyo nimeweza kutaja sifa za wale ambao hawana utayari wa kujenga. Tuanzie pale tulipo kwa kuchangia kile ambacho tunakiona ni kidogo kidogo, kwa kwenda mbele kwa pamoja tutaweza kufanikisha jambo hili la ujenzi. Mwenyekiti, kama unaniongeza katika hayo, nikukaribishe kwa sababu.